Asante.
Sawa, mwalimu wa leo kwenye timu yako, wakati ambapo timu inacheza kumeonekana na udhaifu mkubwa sana kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Unamisi Saido Ntibazonkiza?
Ya mbala kama navyosema kumisi na misi kwa sababu ni mchezaji ambaye mzoefu, lakini actually kwa ujumla nasema timu kwa ujumla hatukuperform kama vile Geita Gold ambavyo imezoeleka. Sasa kilichopata leo wachezaji wangu sijui ni kitu gani, lakini nisema performance imekuwa chini, umakini umekuwa chini sana kwenye kuattack, umakini umekuwa chini kwenye kudefend. Pia tactical discipline, nidhamu ya mchezo ndani ya uwanja, mchezaji mmoja mmoja haikuwa nzuri. Hayo ni matokeo ambayo tumeyapata leo.
Kiufundi, kipindi cha kwanza ulicheza 4-2-3-1, kipindi cha pili pia ukabadilika. Kuna namna moja au nyingine Simba wamekuharibu sana leo kwenye mfumo.
Nasema kwamba timu kwa ujumla nidhamu ya mchezo haikuwa nzuri. Nikisema nidhamu ya mchezo it means kwa mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo lake hakulitendea haki mchezaji mmoja mmoja. Na unapokuwa timu ikicheza namna hiyo, kama mchezo kama timu, lazima mtapata mchezo.
Kipindi cha pili mapema umemtoa mchezaji ambaye alikuwa na athari kubwa sana eneo la pembeni, Juma Mahadhi, na kumuingiza mchezaji mwingine. Ulilenga nini hasa? Ulikuwa na mpango wa kwenda kutibu nini?
Of course mimi nafanya substitution kubadilisha wachezaji, kuongeza nguvu zaidi. Kama na mchezaji wangu amechoka, amepambana, amefikia tamati na mtatia mwingine. Ndio sio nafanya kazi hivyo. Siangalii mchezaji kama kaza kiwango gani, kaza kiwango gani. Performance ya mchezaji ndio inamfanya abaki ndani ya uwanja.
Kipindi cha pili hicho hicho pia umembadilisha golikipa na kumuingiza mwingine. Magoli matano aliyoruhusu golikipa huyu ndo chanzo cha kumfanya sub.
Na magoli mengine ambayo nasema mistake pamoja yeye pamoja na mabeki pamoja kwa ujumla na midfielders, kama ndio kama ninavyokuambia, kuanzia golini, defenders, midfielder mpaka kumaliza finishing, timu hatukuwa kwenye ubora wetu. Nidhamu ya mchezo haikuwa nzuri. Na unapokuwa nidhamu nzuri kama na nidhamu ya mchezo kama haiwe nzuri, lazima utapoteza mchezo.
Na kiufundi leo Simba ilikuwa bora wapi?
Nadhani umeona Simba tumewaruhusu wamecheza mpira ambao nadhani tumekuwa wepesi mno kwa siku ya leo. Ndio maana kwamba sijui tupata kitu gani, kwa sababu nadhani Simba ametawala katika idara zote, ametawala Simba. Nadhani umeona kwenye kiungo wanafanya wanavyotaka. So hatukuwa kwenye ubora wetu leo.
Kijana wako Kevin Nashon ni mmoja wa wachezaji ambao wameteseka sana leo kwenye eneo la kiungo mkabaji. Unakiri hili kwamba Kevin amekutwa na mzigo mzito ambao ameshindwa kuumiliki?
Swala si mzito mzito. Kila siku nawaambia wachezaji wangu, unapopoteza mpira unakuwa mtumwa siku zote. Na ndivyo walivyofanya viungo vyangu leo wote kwa ujumla. Walikuwa mpira wanaipoteza kirahisi. Unapoteza kirahisi kwa timu kubwa kama Simba, wanategemea iwe nini baadaye ifuate? Taadhibiwa. Na niliwaambia wachezaji wangu before, unapokutana na timu ya Simba, Yanga, Azam, unapoteza mpira kirahisi, mtaadhibiwa tu. Hakuna kingine, no doubt.
Na mwalimu pia unaizungumzaje safu yako ya ulinzi leo? Ilionyesha kukatika sana.
Wamecheza lakini leo hawakuwa kwenye kiwango chao. Ndio maana nakwambia timu kwa ujumla hawakuwa kwenye kiwango bora leo.
Sawa, mwalimu, asante.
Shukrani sana.